Za magharibi popote ulipo mtazamaji, karibu kwenye jukwaa la KTN, ikiwa ni thenashara zimekatika dakika 3. Hujambo, karibu. Jina langu Lofty Matambo. Tumekuandalia mengi kabisa, tukiwa tunaangazia taarifa zilizogonga vichwa vya habari tangia asubuhi hadi sasa zinazochipuka, na bila kusahau mjadala pevu ambao leo tutakuwa tunazungumzia maombi na siasa. Je, kuna mwingilio wa siasa katika maombi? Umuhimu wa siasa wa maombi ni upi? Na je, maombi ya taifa yanafaa kuandaliwa namna gani? Mengi kabisa, nitakuwa na wageni wangu ambao nitawatambulisha kwako katika muda usio mrefu, lakini kwanza na kuonjesha vidokezo. Rais Uhuru Kenyatta akutana na Wafula Chebukati siku mbili kabla ya marudio ya kura ya urais. Karatasi zaidi za kura zaingia nchini huku shehena ya mwisho ikitarajiwa hapo kesho. Miili miwili yaopolewa kutoka ziwa Nakuru siku ya tatu baada ya ndege kuanguka ziwani humo. Na maombi siasani ndiyo hoja yetu kwenye swala nyeti. Je, viongozi wa kidini wamesimama wapi? Naam. Karibu mtazamaji, na kalia kigogo cha mwenzangu Zubeida Koome kwa leo. Tukianza katika taarifa zetu kuu, moja ni kwamba Rais Uhuru Kenyatta leo amefanya mkutano na mwenyekiti wa tume ya uchaguzi nchini Wafula Chebukati siku mbili kabla ya marudio ya urais ama kura za urais. Kwenye mkutano huo, Rais Uhuru Kenyatta amesema ametoa ombi lake kwa tume hiyo ya uchaguzi kutekeleza jukumu lake la kuendesha uchaguzi siku ya Alhamisi. Mkutano huo ulifanyika katika jumba la Harambee na ukahudhuriwa na naibu rais William Ruto. Juma lililopita, kinara wa NASA Raila Odinga pamoja na kinara mwenza Musalia Mudavadi walifanya mkutano pia na mwenyekiti huyo wa IEBC. Msemaji wa Ikulu Manoah Esipisu alizungumzia mkutano huo.
We can confirm that a meeting has taken place between the president and the chair of the IEBC. The president has reiterated what he has said before, that he doesn't have any issues with the IEBC. He doesn't have any conditions or demands other than the election being held in terms of the orders given by the Supreme Court, that is within 60 days, and in this case on the 26th of October, which is a date set by the IEBC.
Serikali inakariri kuwa usalama umeimarishwa, huku kaimu waziri wa usalama Daktari Fred Matiang'i akisema kwamba mikakati ya kutosha imewekwa kuhakikisha kwamba uchaguzi wa Alhamisi unafanyika kwa njia huru na haki. Matiang'i alizungumza hapa Nairobi akasisitiza kwamba uchaguzi utafanyika kama ilivyopangwa na tume ya uchaguzi nchini. Waziri Matiang'i alizungumza alipoongoza mkutano na wakuu wa usalama kutoka kaunti zote 47 katika taasisi ya mafunzo ya serikali.
Need order in this society and good order. And those of us who do not wish to live in an orderly way, the law again allows us and gives us a way in which we will persuade them to live in an orderly way. But we are at a place we have not been to before. Passions are fairly strained in the country right now. Emotions are running high. We also have a responsibility as leaders to keep our country together. Let's do the best we can, use all the structures we have in place to bring about understanding and responsible behavior amongst our leaders, especially in the political class.
Mtazamaji, hayo yakijiri, mabalozi 20 wa kigeni wakiongozwa na Wamarekani na Waingereza wameonya dhidi ya juhudi za kuvurugwa kwa marudio ya kura za urais za Alhamisi ijayo. Mabalozi hao hasa wanamtaka kinara wa NASA Raila Odinga kuwasilisha malalamishi yake mahakamani kuhusu uhalali wa kura hiyo. Aidha, wameonya dhidi ya ghasia za aina yoyote.
We believe it's essential that police supervisors and officers who commit wrongdoing be prosecuted and punished. Similarly, while demonstrators have a right to have their voice heard, they must do so peacefully and with full respect for others' welfare and property. Attacks on the IEBC staff must stop. No one is obliged to stand for office or to vote if they do not wish to. But no one Should use violence or intimidation to disrupt the right of others to vote or to participate.
If you look at what Mr. Chebukati said in his statement of last week, the main issues that he's raising are issues that politicians can fix. So he's saying, I worry about this election because people are attacking my staff when they're trying to organize training courses. I've got people trying to do their jobs as public servants and they're being intimidated and they can't come to work in certain parts of the country. He's saying political parties are reaching into my commission and trying to push us in different directions, and that's not acceptable because we're independent. These are problems that politicians can fix, and they can be fixed quickly.
Na mwili mmoja zaidi umeopolewa kutoka ziwa Nakuru alasiri ya leo, hii ikifikisha idadi ya miili mitatu iliyopolewa baada ya ajali ya ndege kutokea eneo hilo. Wapiga mbizi kutoka idara mbalimbali wamekuwa wakitafuta miili ya watu wote watano waliokuwa kwenye ndege hiyo iliyoanguka kwenye ziwa hilo mnamo siku ya Jumamosi. Familia za waathiriwa zimekuwa zikilalamika kasi ya operesheni hiyo siku tatu baada ya mkasa huo.
Niko nayo but ni ile time. Yeah. Tumepata. Pasi zake zile tumepata. Na simu ngali zipindua pindua zikaangalia juu kuliko zangalia chini. Nataka sisi zinabebwa.
Bado kuna zingine mbele.
Zibeba ama
Mtu mwingine achukue hiyo.
Wapi hapo?
Pale kuna hiyo kitu inafanya hivi.
Naam, mtazamaji, na baada ya taarifa hizo kuu ambazo tunaendelea kuzipigia mbizi utazipata kwa kina mwendo wa saa 1 hapa kwenye KTN News katika taarifa zetu za KTN leo. Karibu kwenye swala nyeti, na leo mjadala wetu kama nilivyokutaarifu awali tunajadili siasa na maombi. Tayari mgeni wangu mmoja shafika, karibu sana Shehe Hassan Kinyua.
Shukran sana.
Karibu sana katika studio zetu za Jukwaa la KTN. Vile vile mtazamaji, natarajia wageni wengine kama Njoroge Ntimama wamanya sana huyu, viti vyao vipo, chake Njoroge ni hichi hapa.
Asante.
Njoroge Ntimama atakuwa anajiunga nasi. Alizua vurugu wakati alipotaka kutambuliwa kama mwanawe marehemu Ntimama. Sasa hapa leo yuaja kama mzee wa Kikikuyu ambao anaongoza maombi ya taifa. Alafu vile vile Mwalimu Mohamed Abduba Dida, unamjua, hana haja utambulisho zaidi, atafika hapa chake nkile pale atakuwa anakaa ili tuweze kufanya mdahalo huu mzima wa siasa na maombi. Lakini kabla wafike, nafikiri tunaweza kuchonga chonga kidogo. Shehe, karibu sana kwa kufika kwa mara nyingine.
Ndio ndugu yangu. Asante sana. Ndio.
Tumeona shughuli zikiendelea za maombi ya kitaifa haswa jana na vile vile makundi mengine yamekuwa yakiendeleza jana leo. Je, unahisi kwamba maombi haya yanaandaliwa kadri yanavyopaswa kuandaliwa?
Kwa hakika maombi kama haya ni muhimu sana na yanaandaliwa kwa kadri ambayo kwamba inafaa kuandaliwa, na kwa sababu kwa wakati ambao kwamba tuko sasa, Kenya yetu yahitaji sana maombi, sana sana maombi.
Naam.
Nafikiri nchi yetu ya Kenya kwa miaka tangu tupate uhuru haijafika mahala kuwa na shida kama sasa. Kuna watu ambao kwamba wana shida, unajua inategemea uko pande gani wewe.
Naam.
Ikiwa pande ambao kwamba unajua mtachukua kiti hamna shida, lakini ikiwa ni pande ambao kwamba mtabakia katika giza kwa miaka 5 muna shida. Kwa hivyo ni wakati ambao kwamba tunafaa kuomba sana ili wale ambao kwamba watashinda washinde kwa unyenyekevu, na wale watakaoshindwa pia washindwe kwa njia ambayo kwamba ni ya kisawa, wasiwe ni watu watabakia na dukuduku ndani ya moyo wao kwa miaka mingi.
Naam.
Ndio,
Kwa sasa hivi utaniunga mkono kwamba nchi imegawanyika pande mbili, mbali na vyama vingine, lakini kuna vile vyama vikuu NASA na Jubilee.
ni kweli.
Na jana maombi haya ya kitaifa, kuna minong'ono hata katika mitandao ya kijamii kwamba yalihudhuriwa na mrengo mmoja.
Ndio.
Je, hii inaleta taswira gani ama yangefanyaje bora zaidi kujumuisha mirengo yote?
Kwa hakika katika nafasi ambayo kwamba niko nayo mimi kama mkurugenzi wa masuala ya kidini katika Baraza Kuu la Uislamu nchini Kenya, nakaa katika mikutano mitatu. Nakaa katika ufungamano, Initiative of Religious Organization, ufungamano. Nakaa vile vile katika Interreligious Council of Kenya, na nakaa vile vile katika Dialogue Resource Group ambapo kwamba iko na wakuu wa kanisa zote katika nchi yetu ya Kenya. Maombi kama haya tuliomba sana yafanywe na tukamwalika Mheshimiwa Uhuru Kenyatta Na vile vile tulikuwa tumemwalika, tumetumana pia alikwe Right Honorable Raila Odinga na grupu yake. Kwa hivyo grupu zote zilialikwa, lakini kwa bahati mbaya ile kuwa ilifanyika katika uwanja wa Afraha Nakuru.
Naam.
Kuna mrengo mmoja ulisema sisi Afraha hatuji, kwa sababu unakuta Afraha kwa namna moja ama nyingine inajulikana kwa mrengo mmoja. Waliposhinda kesi ICC walikwenda kusherekea kule, walipotengeza manifesto yao walikwenda kule. Kwa hivyo wakasema hatuendi kule. Tukataka kufanya Uhuru Park, lakini ikawa ni muda umekuwa umezegea kabisa.
Naam.
Kwa hivyo utakuta vile vile tulifanya maombi jana pia Uhuru Park, lakini hayakuwa si makubwa kama yale yalifanywa kule Afraha. Lakini tuko katika mbinu ya kuweza kuona kuwa tutawakutanisha vinara wawili hawa katika mahali pamoja kuomba pamoja karibuni. Kwa hivyo ikiwa watakubali, nafikiri ima kesho ama kesho kutwa huenda wakakutana mahali pamoja kwa maombi, huenda ikafanyika hilo.
Naam. Nyinyi kama SUPKEM na viongozi wengine wa Kikristo ambao mnakutana katika ule ufungamano, je, jana mlihusika vipi katika kuandaa maombi yale ya Nakuru?
Kwa hakika kitu ambacho kwa tulifanya, wajua Baraza Kuu la Uislamu nchini Kenya tuna wanachama katika Kenya mzima, na kitu ambacho kwamba tungependa pia watazamaji waelewe ni kwa kuwa hivi mimi natoka katika uchaguzi wa Baraza Kuu la Uislamu nchini Kenya. Kwa hivyo nafikiri watakuwa wanajua watu washabadilika, viongozi washabadilika, chairman ni mwingine, hata secretary general ni mwingine. Lakini mbali na yote hayo, katika Kenya nzima tuna wanachama, tuna maimam, tuna watu walijihusisha na wale viongozi wa kidini wa Nakuru kupanga mambo kama haya na tukawapatia a go ahead. Kwa hivyo ilikuwa sisi tushahusika na makanisa yamehusika pia. Ndio
Na mtazamaji, huyo ni Sheikh Hassan Kinyua ambaye ndiye mkurugenzi ama mwelekezi wa kitengo kile cha dini katika SUPKEM. Kumbuka SUPKEM imefanya mabadiliko ya vigogo ama viongozi wa baraza lile, taarifa za hivi karibuni. Kwa hivyo tutakuwa tunakuletea picha na labda majina ya ni wapi wapi wameingia, lakini kwa sasa shehe, bado wewe upo pale, bado upo kama mwelekezi wa dini.
niko kwa sababu mimi mwelekezi, kwa wale ambao kama labda hawaelewi kidogo, Baraza Kuu la Uislamu nchini Kenya ni kama serikali kabisa kabisa.
Naam. Naam. Aha.
Kuna wale jamaa wanaenda wanachaguliwa kwa kura, kisha wakichaguliwa kwa kura wanakuja wanachagua wale vigogo wa kisasa, wale wanaitwa National Executive.
Aha. Aha.
Wale ndio watu tunakuta
Ni kama mawaziri.
wale si mawaziri, wale ni kama magavana ama ma MP.
Naam. Magavana. Aha.
Alafu wale wakikaa chini ndio watachaguana wanane wale bora. Alafu wale wanane bora sasa watachagua madirekta nane, wakurugenzi.
Naam.
Sasa wale wakurugenzi nane katika wakati uliopita ndio niliochaguliwa mimi kama mkurugenzi wa masala ya kidini. Kwa hivyo wakikaa, ikiwa watasema Dr. Hassan Kinyua anafaa kuendelea, nitaendelea. Sasa mimi ni kama minister ama CEC namna hiyo.
Naam.
Kwa hivyo ikiwa tutataka niendelee, nitaendelea.
Aha. Aha.
Ikiwa tutataka labda nipumzike na wale wazee waliopumzika, naweza pia kupumzika, lakini nafasi ziko nyingi pia.
Asante. Ashakupatia historia ya vigogo wa Baraza Kuu la Waislamu nchini, ukipenda SUPKEM, Shehe Hassan Kinyua, Hassan Kinyua. Naam. Na wacha nikuhusishe kabla ya kuendelea na mdahalo huu, kabla ya kungoja wageni wetu wengine kwenye mitandao ya kijamii haswa kwenye Twitter, na kuuliza, je, unadhani maombi yanayoendeshwa sasa nchini yana mwingilio wowote wa kisiasa? Mtazamaji, je, unadhani maombi yanayoendeshwa sasa nchini yana mwingiliano wowote wa kisiasa? Sema nami kwenye Twitter @KTN News, @LoftyMatambo, hashtag ni Jukwaa la KTN. Nitakuwa naangazia jumbe zako mbili tatu. Kwa hivyo sema nami katika Twitter, je, unadhani maombi yanayoendeshwa sasa ama unahisi maombi yanayoendeshwa sasa nchini yana mwingiliano wowote wa kisiasa? Ndio swali letu leo @KTN News, @LoftyMatambo, hashtag Jukwaa la KTN. Hebu nisome moja hapa kabla ya kuvuta unyunyu. IEBC hawako tayari, kwa hivyo isiwe kupoteza muda wangu tu kupiga kura haramu. Huyu anazungumza kuhusu kupiga kura, tunataka maoni ya maombi. Nikiwa hapa Kakamega, kwa mimi siko tayari hata kwa hayo maombi hadi mwafaka wa malumbano uweze kupatikana. Haya, wacha nipumzike kidogo, nitakuwa narudi kuendelea na mjadala huu wa maombi siasani. Usicheze mbali mtazamaji.